Si ati hatuwadhamini, tunawapenda sana juu mnatuletea watu to our capital, which is the economic hub. Yule mtu ambaye anasafiri long distance ni msafiri ambaye amejipanga, anajua anaenda Ocha na anajua, kuna watu wa for instance, where Kariokor kuna magari ya wapi? I think Nyeri or where. Some have their vehicles there and people always knew nikitaka hii basi iko Kariokor ndaiendea. So ya Mukurweini, si ndio hiyo? Ziko hapo. Na mtu from wherever he is anajua kama anaenda Mukurweini ataenda hapo apande gari yake. So Green Park, we're going to use it for long distance. And it's going to start on the 1st of December. Ili watu wajue mwaka huu kwenda Christmas kama ni area hii na hii na hii ni Green Park. Na hiyo Green Park ni nzuri. We are going to improve it even more. There is more space there. Wacha hii mnalilia tao, you'll enjoy it better than even hii sijui at OTC because of the facilities that we have there. Those are details, my friend. In fact, it doesn't need a bridge for long distance. Hii ya tao kila saa ndo mnahitaji bridge and they want to do a viaduct, but for long distance you don't need that. Yeah? So we're going to implement it and we're not doing a false start. Hii mlifanya pilot sijui mara 10 na kina NMS. Si hatufanyangi hivyo. Hakuna false start. Kama mbaya mbaya magari zitakuwa huko. Na hapo ndo tutatumia for those vehicles. So we are agreeing on the specific ones. Now there will be no unfair treatment. Kama magari ya Bomet ziko hapo, hakuna sacco zingine za Bomet zitakuwa hapo na ingine kwa ndani ya town. Kama tumesema Kakamega ama Makueni, there will be no special treatment. Ati gari zingine ziko ndani na zingine ziko hapo. We will discuss that on its own. Yeah? We will discuss that on its own. That's what I'm saying. Easy coach. Because them they have a private facility that they've invested and they have bought. Sawa sawa. Hizi zenye ziko town kwa mabarabara yetu ndo nasema. Na hata OTC, the ones which are in our facilities. Sijui kama tunaelewana. Na nyinyi ndo mtanisaidia kuimplement. Nyinyi ndo mtanisaidia. Haya. PSV must stop being seen as a criminal enterprise. PSV is not a criminal enterprise. It is a source of job creation and livelihoods. Hata mimi wale wanajua magari za Imara nilikuwa naendesha hapo Afya Center. Nikiwa mtoi kazi yangu ilikuwa kuzisongesha mbele. But that is how I learned and I have my friends who are still there. So it is not a criminal enterprise. Kama imeza governor ni enterprise ya maana sana. So this partnership must continue. And I'm imploring upon our national police as well tujaribu kuangalia na macho tofauti. As county, nimesikia malalamishi ya enforcers vile wanawadandia kuingia kwa magari. You record for me, send to me, that person will go home. Nitumie mimi. Sawa sawa. And a few of them will be an example. Because things can't go on like that. Impunity nimekataa. Impunity nimekataa. Si mtakuwa na hizo komiti zenu? Si mnatumia corridor person anitumie. Sawa sawa. Just show me those. We'll make examples of them. Because this city has gone down the drain kwa sababu ya impunity na ufisadi. Leo nimeinterdict officers watatu wa Nairobi County kwa sababu ya nyumba kuanguka Kasarani. Nyumba first ilikuwa haina makaratasi, inapanda mpaka 6th floor na kuna watu wangu hapo wanaangalia. 7 people are feared dead because of so moja ama so mbili. Na kuna officer hapo ambaye anafaa kufanya compliance. How much money is worth someone's life? 2016 tukiwa Huruma, I remember nililala hapo siku tatu. Watoto 47 walikufa na mamama zao because of somebody accepting a bribe. Impunity will end in Nairobi. We must have order. Na nimeongea na DCI. I've spoken to the DCI yesterday and today. I've given him my report. Even the owner of that building must be charged with murder.
Because that is murder. Wale watu wameumia hapo ni watu wadogo ambao wanatafuta riziki yao. That morning NCA went there, wakasema hii site ifungwe, watu watoke. Lakini watu wamekuja mboka, wakarudi ndani. Kuna msichana anaitwa Njeri wa kuuza chakula, Demwakasa anajulikana, amekufia hapo ndani because of negligence. So we will not accept it. And there is no one who is going to be above the law in Nairobi. So hata kama sacco yako imekuwa super sacco in the last 5 years or 10 years, today all saccos in Nairobi are equal and we will all follow the rules. And we will all follow the rules, and the rules will be fair. This is how we are going to be coming up with the rules. Every quarter, tunakaa, tunaangalia progress, and we move the next step. And Chairman, Transport, thank you very much. I look upon you because kuna legislative interventions we need to do with you. A proper transport policy, even a policy for fares. Ili fare isikuwe tu just arbitrary. But we can do a system such that ngata ikipanda, fare inapanda by a certain percentage. So ndo watu wasione ni kama you're being unfair to them. Si ndio? Such that there's a pricing formula hata mwananchi wa kawaida atajua, si ati kumenyesha mkafanya times 3. Alafu ikiacha kunyesha inabaki hapo. Ngata ikipanda, it's automatic vile inapanda. Ikishuka, pia bei ishuke. Let us take care of these people of Nairobi. They depend on us. Sio ni sawa? That will form part of the agenda at our next meeting. I've always said, if you're not on the negotiating table, you're on the menu. Mutoke kwa menu, mkuje kwa meza. You have to choose whether to be on the table or to be on the menu. Watu wa mathree hawafai kuwa kwa menu. Na hii mambo ati graffiti na mziki kwa matatu ati wanasema ni mbaya. HIYO NI UFALA ya zamani sana. Mama 3, cheki. It's part of our culture. Na wacha niwapatie story. Kuna wakati graffiti ilikuwa imebaniwa na serikali. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa, I think I was a nominated MP. Nikaenda Isich kwa beshte yangu Moha Graphics. Vile kwa Moha hapo hivyo, nilipata there was a delegation from the Ministry of Tourism of South Africa who have come to see what is this graffiti culture we have. Sisi tunaona ni kitu mbaya, but the whole world wants to see it. Sisi tumegrow up tukiona Mama 3, namba 6, namba 9, kina Tupac Shakur, kina nani. That is part of our culture. So kama mtu anataka matatu haina mziki, angoje aingie ile haina mziki. Na kama mtu anataka ile kona ngoma, si ndio hiyo? Kama mtu anataka ile kona ngoma, aingie ile kona ngoma. But what I will urge you, don't play obscene music. Msiweke mavideo watu wako uchi, mtu ameingia hapo na mtoi wake. Ina jamani, kuweni na utu na heshima. Zingine zinacheza mpaka maporno. Hapana. Hata kama ni usiku saa ngapi, let us be decent people. This Nganya Awards ya Mama 3, mimi mwenyewe naongeza Sakaja Award hapo. That I will also be rewarding the sacco that is best performing, ambayo iko na the best discipline, ambayo imeleta do mingi. Mimi pia nitakuwa natoa award na kila mwaka tunawapatia zawadi. Because we must encourage those who are doing well. Si ndio hiyo? So part of this year's Nairobi Festival, pia hapo ndani kuna Nganya Awards. Chokile mathree imepambwa fiti, ile iko na discipline, even the public can vote for courtesy. Train these young people kwa Mama 3. Hii mambo tumeona watu wana hang, sijui wanarukaje, those crazy things, mcontrol. Sawa? Mcontrol. Because hautajua pale nitakuwa. Mimi nikiona gari inafanya hivyo, allow me to take action. I will take action directly on that particular establishment, that particular vehicle. So that I don't bore you with the many more things, nimezungumza na Wavinya Ndeti, pia nimepigia Wamatangi. Wavinya is in Egypt, she's coming back. Amesema hii mambo itatuliwe by Monday. Pia Wamatangi nakutana naye kesho, mambo ya Gachie, na if there's any other issue ambayo mko nao ya Kiambu. Pia Kajiado.
Haya. Sasa mtasema Kenya mzima, Kisii pia. So, yes. Za metropolis tutakaa pamoja. Hizo tutazisort because there's many things we want to do together. Na unajua watu wetu wengi mchana wako Nai, jioni wako Rongai, wako Kiambu, Ruaka, wapi wapi. So Nairobi, those counties are our bedroom. So we must be able to also agree on how we work. So in that team that we're going to set up, once you've done the mmechaguana kwa kila corridor, pia NTSA, thank you so much. DG, thank you so much NTSA. We'll want you as well there to send representation. We will have our enforcement and we'll have the police. So that what we agree we do. The engineers have also been tasked, na wako hapa under Engineer Karanja, to in the next week to go to each and every major corridor together with yourselves, map out proposed stages. Na hizo stage ideally zikuwe pale kuna footbridge, ambapo kama ni bridge, footbridge iko hapo, kuna stage, mtu anashuka na anapanda. Nimesema kila mahali ambapo tunajenga soko Nairobi kutakuwa na stage. In all the 20 markets there will be a serious stage ambayo magari pia zinaweza kaa hapo kidogo zikichukua watu, because that is a commercial area and you must all benefit from that. Si mnajua tunatengeneza masoko 20. So starting with now Kangundo Road, we'll see what we do at that new market and many other areas. Hii ya KURA na KeNHA tumeongea nao, hii UST lazima tu sort out. Na lazima warudishe barabara ya Mombasa Road vile ilikuwa. Ukiona saizi vile imeflood, I have spoken to the KeNHA Director General yesterday. Hapa hata between hapa Tao tu between GPO na University Way, you can only use one lane juu barabara yote iko maji. Yeah? Areas mingi ziko hivyo down Mombasa Road. So they must return it and to provide stages. Na lazima wajue ku provide stage, you're actually helping the citizens. Si matatu unasaidia. It's safety. So please, George, also you coordinate with my guys. Because now you know the safety standards, the distance from the next stage it should be, etc. But bebeni kwa stage. Sasa tumezitengeneza, kusikuwe na lawama. If I provided it for you, najua kama Kawangware kuna hiyo shida, barabara ilitengenezwa hii kwenda 46 huko juu. Now if you're collecting or picking and dropping elsewhere, msilie tukideal, because there must be order. Na wengine hata kama kuna stage unapata mtu amesimama at the edge hapa ndo block matatu zingine. Stage mbele iko wazi. Why would you do that? Finally, hiyo program mmesema ya, in fact not finally, vile mlikuwa mna clear tao. Eh? Hiyo decongestion. Please, within the committee, give me a proper plan around that. We will support it as a county. That we will support. So that mfanye na marshals wetu kuziclear juu mnajua magari zenu. Si ni sawa? If that system worked before, let's support it. Najua ilianza alafu ikakatika because kulikuwa hakuna hata official way of paying those young people. So tufanye kitu structurally. That's why I have my MCAs, Kiogora kwa hapa, Kago, the chairman of transport. If we do it within our law, it will be sustainable. Isikuwe ati inaendelea saa ile Sakaja anajisikia na saa ile hajisikii inasimama. Iwe ni sheria yetu imesema tufanye hivyo pamoja na nyinyi. Sawa sawa? Najua mmesema mambo ya kupunguza hiyo bei. We'll consider, of course it can't go to the level it was time ya COVID. Hata nyinyi mnajua hivyo. Hiyo COVID ilikuwa nusu juu ya capacity ilikuwa imepunguka. But we will reduce it. That one I can assure you. There are a number of things that we are looking at the finance bill ambayo tutakuwa tuna propose amendment. Juu finance bill ilishapita ya 2022 2023. Definitely in the next one we will reduce it significantly. But between now and then munionyeshe nyinyi pia mko na ability of roping in the others. Sana sana zile hazikuji tao na wale ambao walipi. Sisi tumesema around 10,000. Munisaidie kwa roping. So, yes.